Kaunti wa Shimanzi Priscilla Mumba kuwa kiongozi mkuu mpya wa bunge la kaunti ya Mombasa akichukua nafasi ya Adman Mwamwiri wa kata ya Likoni. Taarifa hii imetolewa na spika wa bunge Aharub Khatri. Mumba ameshutumiwa aliyekuwa kiongozi wake kwa kuzusha changamoto kwenye mswada wa mfuko wa maendeleo wa hali ya haki ya kata ya Mombasa mwaka 2024, jambo lililozuia wabunge wa kaunti kupata fedha za maendeleo. Wabunge hawa kutoka vyama mbalimbali wakiwemo wa UDA kama Sylvester Kai walimkosoa Mwamwiri kwa kukwamisha mswada wa maendeleo ya kata. Wanachama wa ODM walionyesha kushindwa kwa uongozi wa Mwamwiri wa kutofanikisha sheria muhimu.
Tunashangaa watu ambao wamechaguliwa pia wao katika wodi wakiongozwa na huyo aliyekuwako akisema haelewi wala anapinga kuwa tusipate ule mfuko wa kusaidia wodi zetu. Sasa yeye kama kiongozi aliyekuwa wa wengi, ikiwa hataki kuona mfuko umeingia katika wodi zetu na tuweze kusaidia kazi zetu za nyanjani, maendeleo yatatokana na wapi? Maendeleo yataonekana vipi katika huyu MCA kuonekana amefanya kazi yake? Kwa hivyo tukaona moja kwa moja hana ushirikiano na sisi, hana ushirikiano na kutaka kuona maendeleo ya nyanjani, na watu wa upande mmoja hawezi kufanya katika hizi sub county nyingine zisiweze kutaka kuendelea.
Kulingana na hiyo statement kwamba pengine kuna ubaguzi fulani imefanyika kuweza kutoa wodi fulani, mtu wa kiongozi wa wodi fulani kuweka ubaguzi kwa wodi nyingine, sisi kama wabunge wa kaunti tunasema hiyo ni urongo.